Habari mpenzi mtizamaji wa NIYOPALU TV, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Carry the Word. Huko na mimi mtangazaji wako Happiness Suligi. Karibuni sana tuweze kujumuika pamoja na kuweza kuona ni nini leo tumeandaa katika Carry the Word. Leo katika Carry the Word tutakuwa na kitu kinachoitwa paza sauti yako. Hivyo leo nitaenda kupaza sauti yangu kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika maisha yetu, hasa kwa sisi vijana pamoja na kizazi tulichopo kwa sasa hivi. Katika kupaza sauti yangu leo, kwanza tuna watu wengi tupo katika hatari ya kuzima ndoto zetu kutokana na mazingira na maisha ambayo tunapitia. Kiangalia kwa maana ya backgrounds ya familia tunazotoka, mazingira tunayoishi, watu tunaokutana nao na watu waliotuzunguka na mambo ambayo tunajihusisha nayo. Watu wengi tumekuwa katika hatari kubwa ya kupoteza na kuzima ndoto zetu, hasa kwa kiwango kikubwa kwa mabinti wa kike kutokana na mimba za utotoni na kutokana na mahusiano ambayo tunajiingiza na kujikuta yamekuwa ni chanzo kikubwa cha sisi kama mabinti wengi kupoteza mwelekeo wa ndoto zetu na maisha yetu kiujumla. Sio mabinti tu, hata vijana wa kiume wengi kutokana na familia walizonazo, wanazotoka, wengi wanajikuta hawawezi kunyanyuka, kusimama na kupigania ndoto zao. Mazingira yamekuwa yakiwabana, mambo mbalimbali yamekuwa yakiwabana, hivyo wengi wao kuishia kuishi maisha ya kawaida na kuzikatia tamaa ndoto zao, na pengine wangeweza kuleta mabadiliko na chachu kubwa katika jamii zao zinazowazunguka. Hivyo leo katika maisha haya ya kila siku tuna address vitu vingi sana, kwamba tunahitaji kuwa na kizazi ambacho ni bora, tunahitaji kuwa na kizazi ambacho kinamjua Mungu, tunahitaji kuwa na kizazi ambacho kina maadili. Lakini kila kukicha kuna matukio mengi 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 yamezidi kuwa yanaibuka katika jamii zetu. Kuna matukio ya ushoga, kuna mporomoko wa maadili, mambo mengi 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 ambayo kiukweli kuna unyanyasaji wa kijinsia, ukatili, kila sehemu kumekuwa na ukatili unatokea katika jamii zetu, familia zetu. Kwa hiyo unajikuta ni vitu vingi ambavyo kiuhalisia vinachangia katika kuharibu na kuporomosha kizazi chetu na hata kwa ajili ya kizazi kinachokuja, na tunajikuta tupo kwenye kizazi ambacho kimepoteza uelekeo wa maisha na kutokana na changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tunakutana nazo. Hivyo sasa tukafikiria kama vijana tunahitaji kuleta mapinduzi sasa katika jamii zetu, katika maisha yanayotuzunguka, katika kila kitu kilichoko mbele yetu. Tunahitaji kuleta mapinduzi yenye mchango utakaotengeneza na kuboresha kizazi chetu katika kuzifikia ndoto zake, pamoja na kuwa na jamii ambayo imezungukwa na vijana, watoto ambao wanajua wajibu wao, wanajua ni nini wafanye katika kuzifikia ndoto zao, katika kuhakikisha jamii inakuwa sehemu salama kwa ajili ya kila mtu, katika kuhakikisha kila mtu anakuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii zetu, hasa kwa yale mambo ambayo kiuhalisia na kiukweli yanatishia kwa kiasi kikubwa amani ya furaha katika jamii zetu na maendeleo ya jamii zetu, kutokana na hayo mambo kuwa yakiwa yanaendelea katika kiasi kikubwa. Hivyo sisi kama vijana, wazazi, walezi, kila mtu kwa nafasi yake tunatakiwa tuwe sehemu ya mabadiliko na mapinduzi hayo, ili tuweze kuleta mtazamo chanya ambao utaenda sasa kufanya mageuzi na kuenda kupingana na matukio yote ambayo Kiuhalisia yanachangia katika kuvunja maadili, kuvunja maendeleo, kuua ndoto zetu, kwa sababu sote katika kuzifikia ndoto zetu tunategemeana katika maisha ya kila siku. Tunategemeana, kunyanyuana, kushikana mikono, lakini kama jamii zetu zinakuwa ni chanzo cha kuua zile ndoto tulizonazo. Kwa mfano, labda tuzungumzie watu wanaokutana na ukatili wa kijinsia. Labda mtoto wa kike amebakwa, labda ana umri tuseme wa miaka 12 mpaka 15, na pengine mtu anayemfanyia hilo tukio ni mjomba wake au ni mtu wa karibu, ni ndugu yake wa karibu. Kwa hiyo tukio kama hilo unakuta linamwathiri binti yule kisaikolojia na kumvunjia mwelekeo wa yeye kuzifikia ndoto zake. Kwa hiyo anajikuta anawaza changamoto ile iliyompata. Sometimes inaweza ikapelekea hata akapata mimba katika umri mdogo, pengine ikachangia katika kuzizima ndoto zake. Na akizimiwa ndoto zake, manake anakosa mwelekeo wa maisha. Ndo tunabaki kuwa na jamii ambayo mabinti wengi wa kike wana watoto nyumbani katika umri mdogo, wameshindwa kuendelea na shule, hawawezi kushiriki katika fursa mbalimbali kwa sababu wanatakiwa wao wajikite kwenye malezi ambayo hawakukusudia. Na licha ya hivyo, na kuanza kufikiria kile kitendo ambacho amefanyiwa na mtu wake wa karibu kinakuwa kinamwathiri zaidi. Kwa hiyo hii inatakiwa sasa sisi kama jamii au wewe sasa kama jamii kuchukua nafasi yako wewe kama wewe, kuona ni je, unaweza ukaplay role gani, ukaplay nafasi gani ili kuhakikisha kama ni ndugu yangu, aidha rafiki yangu, aidha ni mtu wangu wa karibu, na msaidiaje katika kuzifikisha na kuzipeleka mbali ndoto zake, ili nisiwe sehemu au kikwazo cha kuweza kuharibu ndoto za huyu mtu. Sasa hivi pia tumekuwa na jamii watoto wako radhi hata kuwaingilia mama zao ambao wamewazaa. Kwa hiyo tunajikuta tunakuwa na kizazi ambacho kimejaa uchungu. Wazazi wetu wanakuwa na uchungu kutokana na maisha ya watoto zao wanayoishi, mambo wanayojihusisha nayo, yes, na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunajikuta kuwa na jamii zenye uchungu sana, malezi yameporomoka, vitu vinavyoendelea ni vingi vingi vingi. Hivyo kama jamii sasa tunatakiwa tusimame sisi katika nafasi zetu ili tuweze kuona ni kwa namna gani ambayo tunaweza tukafanya kuweza kuhakikisha sasa tunaleta mapinduzi. Ni tuangalie kwa kupaza sauti zetu ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvichukue, tuviboreshe, tuvifufue, kama ni tamaduni tuliziacha ambazo zilikuwa zinasaidia katika kutengeneza kizazi kilicho bora, ni tamaduni gani hizo tuzichukue. Kama ni kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye ili kuhakikisha kila mtu anasimama katika nafasi yake, kuhakikisha kwamba jamii zetu zipo katika mazingira salama na stahiki kwa ajili ya kila mtu kuweza kusimama na kuishi maisha ya ndoto zake. Pia kwa yeyote ambaye ananisikiliza hapa, anasikiliza sauti hii ambayo leo nimeamua kupaza, yaweza kuwa labda ni serikali na mtu yoyote, nitoe rai kwa jamii, taasisi mbalimbali. Katika jamii zetu tuna vijana wengi sana ambao wana ndoto kubwa sana, lakini mazingira mengi au mazingira yanayowazunguka yamekuwa kikwazo sana katika wao kuzifikia ndoto zao. Kuna wengine ambao wamebeba maono ya watu wengine kuweza kuwavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini wanakosa support either kutokana na background ya familia zao, hawana uwezo, hawana connections, hawana sehemu yoyote ambao wanajihisi wanaweza wakaanza ili wapate msaada wa wao kuzifikia ndoto zao. Tunaweza tukaanzisha vikundi au Taasisi, katika serikali zetu, jamii zetu ambazo zitakutanisha wadau mbalimbali au jamii zetu au vijana ambao wana maono makubwa kwa ajili aidha ya taifa, aidha ya wao binafsi, aidha kwa ajili ya maono kwa ajili ya watu wengine. Manake tukikusanya nguvu ya pamoja, hii itasaidia sana katika kusambaza elimu iliyostahiki na mikakati na kupanga mikakati iliyostahiki ambayo itasaidia sana katika kuhakikisha tunasimama na kuleta mapinduzi haya. Pia serikali kutoa nafasi kwa vijana ambao wana maono, wana ndoto ambazo wanatamani kuzifikia. Maisha ya ndoto sio rahisi na kupigania ndoto sio kitu rahisi. Inahitaji uvumilivu, inahitaji subra, inahitaji kujitoa muda, akili na kivyovyote vile kwa ajili ya kutimiza hizo ndoto zetu. Kwa hiyo hakuna mafanikio yanayokuja kwa haraka sana. Tunahitaji kusimama tu kuamini kwamba tunaweza tukazifikia ndoto zetu, haijalishi mazingira yako vipi. Tunahitaji kusimama na tusitake mafanikio ya haraka sana, tusitake mafanikio ya haraka sana, manake tukitaka mafanikio ya haraka sana tutajikuta tunajiingiza kwenye vitu ambavyo sio sahihi, na tutajikuta tupo kwenye mazingira ambayo kiukweli yanaweza yakachangia katika kuziua ndoto zetu. Kwa hiyo tuwe tu wavumilivu, tuwe wastahimilivu, na pia tupende kujifunza kwa watu ambao tayari wameshatutangulia. Kwa hiyo kutokea hapo, watu ambao wametutangulia wakitupa sapoti na kutuguide, itatupa nafasi nzuri sisi vijana kuweza kuzifikia ndoto zetu na kuweza kusimama na kutengeneza mazingira yaliyo salama kwa ajili ya sisi kuzifikia ndoto zetu. Pia napenda kuwakaribisha watu wowote ambao ungependa kupaza sauti yako, una kitu ungetamani kushirikisha jamii, ungetamani kukifikisha katika jamii na kusema chochote kile, unaweza kututafuta kupitia namba zifuatazo: 0762080840. Unaweza ukapiga ukasema kwamba una kitu labda unataka kushirikisha katika jamii kwa ajili ya kuleta maendeleo na chachu katika jamii zetu zilizotuzunguka. Karibuni sana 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 kwa ajili ya kupaza sauti zetu ziweze kusikika na kuweza kuleta mabadiliko na kutengeneza kizazi kilicho bora. Asanteni sana.